Sab'an rakiba ala rahilatihi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasahbihi wasallama akatembea mwendo wa haraka akipishana na Safa na Marwa, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akifanya shughuli hiyo ambayo kwamba alifanya kwa mara saba, akienda Safa na kurudi Marwa. Alikuwa akisema maneno haya alipokuwa akipanda mlima wa Safa: la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Na alipoenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 10. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa 12 wa Kiislamu, ilikuwa ni mwaka wa 10 wa Kiislamu. Basi alipomaliza baadhi ya hayo ambayo kwamba tulielezea, ilipofika siku ya 8 ya mwezi huo wa Dhulhijja, tawajjaha ila Mina wa bata hunaka, alielekea maeneo ya Mina na akalala huko. Ilipoamkia siku ya 9 ya mwezi huu wa Dhulhijja, tawajjaha ila Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasahbihi wasallama alielekea katika viwanja vya Arafat. Na alipokuwa huko Arafa, hii ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja, Mtume sallallahu alaihi wasahbihi wasallama alihutubu huko khutba ambayo kwamba ilihusu mambo yote ya dini, ususahu wa furu'ahu, misingi yote ya dini alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia na zile tanzu zake Mtume sallallahu alaihi wasallama alizizungumzia. Na miongoni mwa yale ambayo kwamba aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika khutba yake ni haya yafuatayo. Alisema, baada alhamdi wathanai ala Allah, baada ya kumhimidi na kumsifu kwa kila sifa njema Allah subhanahu wa ta'ala, akasema: ayuha nnasu isma'u minni ubayyin lakum fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha fi mawqifi hadha. Akasema, enyi watu, ebu kayeni hapo hapo kwa kutulia, msikilize kutoka kwangu yale mambo ambayo kwamba atayazungumza, tawabainishieni nyinyi, kwani hakika mimi sijui ya kuwa huenda tukakutana tena baada ya mwaka wangu huu ambao kwamba nimetekeleza ibada ya haji sehemu hii. Hebu sasa kaeni vizuri mnisikilize, tulieni mnisikilize, nataka kuwabainishia mambo yanayohusiana na dini yenu. Kwa nini nawaambia mtulie? Kwa sababu wallah, sijui ya kuwa baada ya mwaka huu nitarudi tena kukutana nanyi, hasa hasa sehemu hii. Ayuha nnas inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ila an talqaw rabbakum, enyi watu, hakika wallahi damu zenu na mali zenu ni vitu vyenye kuheshimiwa juu yenu mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Vitu hivyo, damu zenu na mali zenu, vinaheshimiwa ka hurmati yaumikum hadha, kama heshima ya siku hii ya Arafa. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu. Kwa maana ya kwamba hutakiwi kumwaga damu ya Muislamu mwenzako bila ya haki, na wala hutakiwi kupora, kujinyang'anyia vitu ambavyo kwamba si vyako, vitu vya watu wengine. Hilo ni jambo ambalo kwamba halitakiwi. Mali za watu na damu zao viheshimiwe vilivyo, kama vile mnavyoiheshimu Makka, kama vile mnavyoheshimu mwezi wa Dhulhijja, kama vile mnavyoheshimu Kaabatul Musharrafa. Msifanye adawa na uadui kwa mali za watu, mkaiba damu za watu, mkaua pasi na hatia wala sheria ambayo kwamba inawaelekeza kufanya hivyo.
Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha nnas inna ash-shaytana qad ya'isa an yu'bada fi ardikum hadha walakinahu qad radiya an yuta'a fima siwa hadha mimma tahtaqiruna min a'malikum. Enyi watu, hakika shetani amekwisha kata tamaa kuabudiwa katika ardhi hii ya Makka. Haitokuja kutokea kuwa shetani ataabudiwa kwenye ardhi hii ya Makka, na hilo tayari amekwisha likatia tamaa. Atakayeabudiwa sehemu hizi za Arafat na Makka kiujumla ni Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Izzati wal Jalal peke yake. Lakini shetani huyo huyo ameridhia kuwa atatiiwa katika mambo mengine yasiyokuwa hilo la kuabudiwa, katika yale mambo ambayo kwamba mnadharau katika matendo yenu. Ikawa kuna baadhi ya vitu vya matendo ambayo kwamba matendo hayo ni matendo ya haramu, ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa ushawishi wa sheitani akakufanya wewe uyasikilize mambo hayo. Tambua kuwa hilo ameliridhia, na fika atakushawishi mpaka uingie sehemu hizo. Basi kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwenye fakara hii kuwa ebu epukeni vitimbi vya shetani, mwepukeni huyo shetani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu ni adui. Ilivyo kawaida, ukimjua adui yako lazima utamtoroka na wala hutojifanya kimbelembele eti wende umkumbatie, haiwezekani. Shetani ni adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, ebu mfanyeni kuwa ni adui wa uhakika, na wala msighurike na zile fitna zake. Ayuha nnas, aendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, enyi watu, inna linisaikum alaykum haqqan wa lakum alayhinna haqqan, tambueni enyi watu ya kwamba hakika wana wanawake wenu juu yenu haki ambazo kwamba mnatakiwa nyinyi muwatekelezee. Simamieni vilivyo haki za wake zenu. Walakum alayhinna haqqan, si hivyo tu, nanyi pia mna haki juu ya wanawake hao, wanatakiwa wanawake hao wawatekelezee vilivyo. Kwa maana kwamba kwenye yale maisha ambayo kwamba mnayaishi ya wanandoa, mume na mke, kila mmoja ana haki zake. Ikawa sasa ni wajibu wa kila mwenza kumtekelezea na kusimamia haki za mwenza wake. Ikawa usipofanya hivyo, wewe umepata madhambi na umefanya jambo ambalo kwamba halitakiwi kisheria, unamfanyia dhulma mwenzako. Hebu sasa tambueni, anawaambia masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, wake zenu wana haki juu yenu, ni lazima haki hizo mzisimamie vilivyo. Lakini pia na nyinyi mna haki juu ya wake zenu, haki hizo inabidi wao pia wazisimamie kidete, wawatekelezee. Alla yutina furushakum ghairakum, katika haki ambazo kwamba ni haki zenu nyinyi wanaume mtekelezewe na wake zenu, ni kuwa wasiwaweke kwenye malazi yenu watu wengine kinyume nanyi. Wasifanye jambo hilo, ni jambo baya, ni jambo ambalo kwamba linasifika kwa ubaya kwa walimwengu mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isitokee wanawake wenu hao wamemweka mtu yeyote katika godoro zenu ambazo kwamba mnazilalia kinyume nanyi. Wala yudkhilna ahadan takrahunahu buyutakum illa biidhnikum, na katika haki zenu pia ni kuwa wasiingize yeyote nyumba zenu yule ambaye kwamba mnamchukia, yule ambaye kwamba mnamchukia nyinyi, basi ni haki zenu kwa wanawake wenu wasiwaingize katika nyumba zao au nyumba zenu. Ikawa sasa kuna watu ambao kwamba mume wako hawapendi, anawachukia, ima kwa sababu ya tabia zao, ama kwa sababu ya sera zao mbaya, au kwa sababu tu hawapendi. Ni marufuku wewe mwanamke kumuingiza mtu huyo katika nyumba ya mume wako, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni mtu ambaye kwamba mmeshibana kwa urafiki, hutakiwi kufanya hivyo. Wasiwaingize wanawake wenu hao watu ambao kwamba mnawachukia katika nyumba zenu.
ila kwa idhni yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maelekezo kuwa basi hata kama mnawachukia marafiki hao wa wake zenu, ikitokea wake zenu wamewaomba ruhusa kuwa fulani anakuja kuingia hapa, rafiki yangu fulani tulisoma naye mida ya huko nyuma iliyopita, naomba umruhusu naye pia aje hapa kwangu kunitembelea. Inaruhusiwa hiyo, kwa maana kwamba hata mume kwa wema akiombwa hivyo, akalalamikiwa hivyo, akadekezwa kwa hilo, basi naye aruhusu kuwa huyo aingie, lakini baada ya idhni yake. Wala yatina alfahisha, na haki ambazo kwamba ni zenu nyinyi wanaume, wanawake wawatekelezeeni, ni kuwa wasifanye machafu, wasifanye uzinifu. Ikawa mnaishi na wake zenu, lakini hakuna wazinifu makahaba mfano wao. Jambo hilo ni jambo ambalo kwamba ni haki kwa mwanaume atekelezewe kuwa mke wake asifanye uzinifu. Vivyo hivyo ndivyo tunavyozungumza kuwa na mume hatakiwi kuwa mzinzi, tabia mbaya chafu. Ndio maana sasa sheria ikakaza na kugongea msumari nukta hii kuwa ikitokea wewe mwanaume umemgundua kuwa mke wako amefanya uzinifu, au mke akagundua ya kuwa mume amefanya uzinifu, ndoa wakati huo huo tu inavunjika, hakuna ndoa tena. Masala ya kusema sasa watoto wangu nitawaleaje pamoja na kuwa ni mzinifu, lakini anahudumia familia, wacha niendelee niishi naye hivyo. La wallah, ukiendelea kuishi naye bado unaendelea wewe kumsapoti katika uzinifu wake, na wewe utaitwa kuwa ni mzinifu, kwa sababu pale hakuna ndoa tena baada ya uzinifu ule. Na hii ni dhambi pekee ambayo kwamba ikitokea kwa wanandoa hakuna suluhu baada ya hapo, ndoa inavunjika. Usije ukachanganya damu. Kwa pale nyumbani umewajaza watoto, vitoto vimekuwa tu havijulikani baba yavyo, na pale unajipiga vifua unasema ha, mashallah watoto wangu wamekuwa. La wallahi, ikigundulika kuwa ni mzinifu, ndoa imevunjika. Tafuta mke mwingine, wake wako wengi tu na wazuri wa kufurahisha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in fa'alna fa inna Allaha adhina lakum an ta'iduhunna wa tahjuruhunna fil madaji' wa tadribuhunna darban ghayra mubarrihin. Ikitokea sasa wanawake hao wameyafanya yote haya ambayo kwamba tumeonyeshwa ya kuwa yamekatazwa kwao kuyatenda kwa haki za waume zao, ikitokea wameyafanya hayo, mathalan wakawalaza kwenye malazi yenu watu ambao kwamba ni kinyume nanyi, au wakawaingiza katika nyumba zenu watu ambao kwamba mnawachukia, au wakafanya machafu ambayo kwamba ni uzinifu, basi wakiyafanya mambo hayo wapeni mawaidha. Kwenye uzinifu tayari tumekwisha toa maelekezo. Wapeni mawaidha, waelezeni ya kuwa mtakii kuwa hivi, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni mme wako, hebu simamia vilivyo haki zangu, usiwe mbinafsi, unataka tu kila siku nisimamie haki zako, hutaki kunitendea haki zangu. Usiwe hivyo, mpe mawaidha, na kiendelea endelea hivyo hivyo, mpe mawaidha. Ikiwa sasa ni nunda hasikii, hebu muhame katika malazi. Na kwa wale wanandoa hapa wanajua kabisa kama hakuna adhabu mfano wa hii anapogurwa katika malazi. Na hili lisipoleta tija, ebu wachapeni wanawake hao, wamekuwa sasa ni masugu hao, ebu wacharazeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa maelekezo ya kuwa muwacharaze kipigo ambacho kwamba hakina madhara, kipigo ambacho kwamba hakitoi damu na wala hakivunji mfupa, yani hakitoi kidonda kipigo hicho. Ikawa sasa kuna baadhi ya watu walipokuwa wakizungumzia maneno kama haya kuhusu kumchapa mwanamke kichapo ambacho kwamba hakina madhara, eti chukua leso umchape mke wako, ama chukua kamba tu mchape mke wako, kamba tu ya kawaida tu, eti mchape mke wako. Sisi wa Afrika tunavyojua ni kuwa neno kuchapa, kupiga ni kipigo ambacho kwamba kinaeleweka, na wala si kuchukua leso eti tutamchapa hivi. Hapo unafanya mchezo akhi. Mcharaze kichapo ambacho kwamba kinaitwa kuwa ni kichapo, lakini pia kichapo hicho Kisiwe ni chenye madhara kwake yeye, kwa maana kwamba kiwe ni kichapo cha kuadabisha. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa maelekezo, tunapoadhibu tusichape uso. Ikawa sasa mwenzako umemvaa na boksi za kisawasawa katika uso wako, hilo si jambo ambalo kwamba linafaa kisheria, ni haramu kuchapa uso. Sasa ni watoto nao waadabisha, au mke ambaye kwamba unampa maelekezo na kumwadabisha kwa uasi ambao kwamba ameufanya, utachapa sehemu zingine ambazo kwamba ni kinyume na uso. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa in intahaina wa ata'nakum, ikiwa sasa wanawake hao watayawacha mambo hayo ambayo kwamba ni haki zenu kuzisimamia, wakawa hawakuyafanya machafu yale ambayo kwamba tuliyazungumzia, wakawa wamekoma na wakawatii, fa alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, basi ni juu yenu nyinyi kuwalisha wanawake wenu hao na kuwavisha kwa wema. Simeshatiiwa tayari, mke amekuwa ni msikivu, hana tena mauzauza, anakaa chini yako na wala hakai juu yako kama mwanaharamu. Hebu sasa simamia haki zake pia, mlishe, hakikisha amekula na ameshiba, na mvishe, hakikisha amevaa na amependeza, kwa wema kabisa. Na si lazima sasa kuwa mke wa fulani amevaa mavazi fulani yenye gharama fulani, na lazima mke wangu kumtendea haki nimvalishe mavazi mfano yake. La, sio hivyo. Kadri na uwezo wako, huu ndio wema. Utamvalisha mke wako kulingamana na ule uwezo ambao kwamba unao, na wala usivuke mipaka mpaka sasa ukaanza kula madeni. Kisa na maana ni nini? Nataka kumridhisha mke wangu. Hili ni jambo la kimakosa. Utamhudumia kadri na uwezo wako. Na hapa kuna tabia muhimu. Tumeona kuwa akisimamia haki zako, yani wanaume natakiwa nani muwasimamie wake zenu haki zao. Mfano, mwanamke amekuwa ni mtu mwenye kisirani, kila ukimgusa hataki. Mimi nimezidiwa, hata kama mimi nimechoka, mchana mzima nafanya huduma za nyumba, mimi nimechoka, hebu niwache. Akawa haelewi, kila unapomgusa anafufurika. Akaamua kulala kwenye hali hiyo, atambue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamlaani mpaka asubuhi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, unapomnyima haki mwenza wako, unakaa katika laana usiku huo mpaka asubuhi inaingia. Bali si hivyo tu, kwa sababu ameshindwa kusimamia haki ambayo kwamba ni yako, yani mume, hakuna ulazima wa tena wewe kumhudumia, kwa maana kwamba hakuna ulazima wa kumlisha na wala hakuna ulazima wa kumvisha. Kwa sababu gani? Hajasimamia zile haki ambazo kwamba ni zako. Hili ni jambo ambalo kwamba ni muhimu pia tulitolee maelezo, maana linapofika suala la mambo hayo, saa zingine anajifanya kama hayupo na wala haelewi, kana kwamba labda mmeshinda naye na mmetekeleza mambo yote hayo katika mchana. La, wallahi, unatakiwa uwe mtiivu, bali unaambiwa kuwa wewe ni kama mwana haramu, umekaa juu ya mume wako. Kwa hiyo hizi tabia ni tabia ambazo kwamba ni chafu, hazitakiwi kwa wale wanandoa wa Kiislamu ambao kwamba wamefundishwa ndoa ya Uislamu kabisa. Unatakiwa mume anapokuhitajia uwe tayari, na kama una dharura ziwe ni dharura za kueleweka, na kama ni dharura pia isiwe ni kila siku. Ikiwa ni kila siku, hao ni mauzauza unayofanya, kana kwamba hutaki kusimamia haki za mwenza wako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikitokea wanawake hawa wamewatii Allah Allah, hawawaasi na wala hawawakashifu na wala hawatendei mambo ambayo kwamba ni mambo ya ovyo, hebu simamieni vilivyo enyi wanaume haki zao, hakikisheni wamekula na wameshiba, hakikisheni wamevaa na wamesitirika kimavazi, na pengine pia wamependeza, na mengineo katika haki ambazo kwamba ni juu yenu kwa wake zenu. Wa innama nisau indakum awan. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika wanawake kwenu nyinyi ni watu madhaifu, ni kama vitoto vidogo tu vimekabidhiwa chini yenu, mviengeenge, mvilinde vitoto hivyo. Wanawake kwenu nyinyi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kama vitoto vidogo. Ebu kaeni na vitoto hivyo kwa wema, kaeni na wake hao kwa wema, haijalishi hata kama labda anakushinda umri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, maadamu ni mke wako lazima umwengeenge.
La yamlikna li anfusihinna shay'a, wallahi hao ni madhaifu hasa, hawamiliki chochote wenyewe, hana umiliki wowote. Ndio maana sasa akawekwa chini yako kuwa umsimamie. Fattaqullaha fi nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa wasia kwa wanaume kuwa wallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanawake hawa ambao kwamba wapo chini yenu, wake ambao kwamba mmewaoa, hebu muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo, msiishi nao maisha ya kihuni. Hawa ni watu madhaifu, hawana uwezo wa kujikimu kimaisha, wallahi wanawahitajia. Hata kama mke wako ana biashara kiasi fulani, ni mtu mwenye mali zake, lakini wallahi tambua ya kuwa mwanamke huyo anakuhitajia. Hebu ishi naye kwa uzuri, mwengenge. Anapokulalamikia kuwa sehemu halisi ya kulalamikiwa. Anapojidekeza, ebu inyoshe mikono yako kumdekeza. Anapolia mfute machozi. Na wale isije kuwa sasa unaishi maisha ya kihuni, analia na wewe unacheka. Hili si jambo la kisawasawa. Akilia mfute machozi, mbembeleze kama vile unavyopenda wewe ubembelezwe. Ukimwambia kazini kule wafanyakazi wananisumbua mimi, yani takuja siku moja niwafukuze wote. Unataka kwenye hali hiyo akuengeenge, akuletee kikombe cha kahawa, mme wangu sijui na nini, hebu tulia, hebu kanao uzungumze kwa uzuri, jikaze, hebu lala, ukiamka utafikiria vizuri, hapo umechoka. Wewe unataka hivi yani, lakini apokuja suala lake unaruka, unaanza kumchekelea. La, wallah, usifanye hivyo. Ni tabia za kihuni kwa wanandoa, hazitakiwi. Wastausu bihinna khaira. Kisha anawapa wasia masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, akitupa wasia hata sisi kuwa ebu mnapokaa kwenye vikao vyenu kama hivi, nyinyi wanaume, usieni mara kwa mara kuwatendea wema wake zenu. Wallahi, saa zingine labda unapitiwa, ubinadamu ndio huo, hasira ndio hizo, zikakufanya ukafanya mambo ambayo kwamba hayatakiwi. Hebu sasa, wallahi, mnapokaa sehemu moja kama hivi, nyinyi wanaume usianeni mara kwa mara kuwatendea wema wake zenu, na jambo hilo mliweke kwenye akili zenu, isijikafika siku eti mmelisahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na hutuba yake akisema, ayuha nnas inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitabullah wa sunnatu nabiyikum. Awaambia, enyi watu, hakika mimi ndiye huyo nakaribia kuondoka. Nimekwisha waelezea mwanzo mazungumzo yangu kuwa baada ya mwaka huu sina uhakika ya kuwa utakutana. Hebu sasa mimi naondoka na waachieni vitu viwili. Vitu hivyo viwili mkishikamana navyo vilivyo, wallahi hamtokaa mpotee, mtakaa kwenye uongofu na Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kuwalinda vitu hivyo mtakaposhikamana navyo. Ni vipi ya Rasulullah? Kitabullah, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha kaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun kullukum li adama wa adamu min turab akramukum inda Allahi atqakum. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika Mola wenu ni mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika baba yenu ambaye kwamba ndiyo chimbuko lenu ni Adam alayhi salam, na Adam ametokamana na udongo. Yule mbora wenu basi ni yule ambaye kwamba atakuwa ni mcha Mungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya watu wengine. Huyu ndiye ataambiwa kuwa ni mbora. Si sote ni wana wa Adam? Ndiyo. Na Adam ametokamana na udongo. Aiwa, sote basi tuko kwenye level moja kwa wakati huo, isipokuwa yule mcha Mungu wetu ndiye ambaye kwamba atapandishwa daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa liarabiyin fadlun ala ajamiyin illa bittaqwa. Mwarabu hana ubora wowote dhidi ya mtu ambaye kwamba si Mwarabu, dhidi ya mtu ambaye kwamba pengine ni mweusi, isipokuwa ni kwa ucha Mungu. Isije ikatokea sasa nyinyi, anamwambia masahaba radhiallahu ta'ala anhum, mkajiona kuwa nyinyi ni Waarabu na mtume ametokamana nanyi, mkajiona eti sisi ni watu bora kuwaliko watu wengine. La, wallah, hakuna ubora alionao Mwarabu kwa mtu mwingine, kuwa eti dhidi ya mtu mwingine Mwarabu ni bora kumliko yeye, isipokuwa ni kwa ucha Mungu. Mwarabu akiwa ni mcha Mungu ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mbantu akiwa mcha Mungu ni mbora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko Waarabu ambao kwamba si wacha Mungu. Kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza wasiwe wabaguzi, wasiwe ni wabaguzi wa rangi, ukabila na mengineyo mambo ya kimakorokoro ambayo kwamba hayatakiwi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi wote kwa kuheshimiana pasi na kudharauliana. Kwa hiyo sasa mimi ni Msomali bwana, nikija kuishi kwa watu ambao kwamba si wa Somali, si watu wenye nywele nyororo kama zangu, taishi nao unavyotaka. Ikawa sio wadharau, kashfa, wakipita hata wakikusalimia kana kwamba hutaki kusalimiwa wewe. Ima sasa wewe ni Mwarabu, umekuja kuishi huku kwetu huku ndani ndani kabisa huku Sagana, na wewe ni Mwarabu, ukajiona sasa rangi ya mtumi hii. Ikawa sasa unawadharau watu, unapita, wanapopita wenzako pembeni yako unawatemea mate. La wallah, huna ubora wowote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kwa ucha Mungu. Hata huyu ambaye kwamba unamdharau ni mbantu, ana nywele ngumu, ni mweusi sana, akiwa ni mcha Mungu, wallahi anapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko wewe Mwarabu mwenye nywele nyororo, mwenye ambaye kwamba unazungumza hata Kiarabu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mbora kwako. Ala hal ballaght? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hutuba ndefu aliyoitoa akasema, je, hivi kweli kwa mazungumzo haya niliyozungumza nimefikisha? Allahumma shahid, e Allah, shuhudia kuwa mimi nimefikisha. Kuna ujumbe niliuandaa kuambia masahaba hawa, ebu ya Rabbi, shuhudia ya kuwa mimi nimefikisha ujumbe huo. Faliuballighi shahidu minkum alghaiba, yule aliyehudhuria sehemu hii amfikishie yule ambaye kwamba hakuhudhuria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno hayo, nami nawaambia wale ambao kwamba wapo mbele yangu, umeyasikiliza maneno haya kwa ufasaha kabisa, ebu afikishie wale ambao kwamba hawapo. Na katika siku hiyo ya tisa, siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaneemesha waumini aya tukufu na aya kubwa katika suratu Maida aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo hii nimekwisha ikamilisha dini yenu na nimetimiza neema yangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Hii aya iliteremka alasiri ya siku ile aliyotoa khutba ile tuliyoisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatekeleza ibada zingine za haji, ikiwa ni kurusha mawe, vile vile kuchinja na kunyoa na kufanya tawafu. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa katika mji wa Makka siku 10, qafala ila al-Madina, alifunga msafara na kurudi nyumbani Madina. Alipoiona Madina, kabbara thalatha wa qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir aibuna taibuna abiduna sajiduna lirabbina hamiduna sadaqa Allah wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Aliporudi sasa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye ibada ya haji ambayo kwamba ilikuwa ni haji ya kuaga, maradhi yalianza kumsibu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasahbihi wasallam, ikiwa ni mwisho wa mwezi wa pili, mwezi wa Safar, katika mwaka wa 11 Hijiria. Mwaka wa 11 mwezi wa pili mwisho mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwa mgonjwa. Na ugonjwa ule ulianza akiwa katika nyumba ya Maimuna Ummul Mu'minina radhiyallahu ta'ala anha. Na aliendelea kuwa mgonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiwango cha masiku 13, na alikuwa kwenye masiku hayo akiendeleza na uba yake ya kuhama katika nyumba za wake zake. Alikuwa akitoka kwa bi huyu anaingia kwa bi fulani, akitoka kwa bi fulana anaingia kwa bi fulani, kama ilivyokuwa kawaida ya ugonjwa wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi. Basi ugonjwa ulipozidi, akawaomba wale wake zake, hebu niruhusuni nende kuuguziwa kwa Bi Aisha. Na walijua fika Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mapenzi yasiyomithilika kwa Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Alipoliona hilo ugonjwa umezidi, Akawa anatamani akae karibu na Aisha, akawaomba ruhusa wake zake, faadhinna lahu, wale wake zake radiyallahu ta'ala anhun wakamruhusu sallallahu alayhi wasallam. Alipofika tu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumba ya Bi Aisha radiyallahu ta'ala anha, ishtadda alayhi almarad wa ta'adhara alayhi alkhuruj ila salati faqala muru Aba Bakrin falyusalli binnasi. Alipofika tu katika nyumba ya Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ugonjwa ulizidi tofauti na matarajio pengine, kiasi ya kwamba ikawa sasa napata uzito hata kuhudhuria katika swala za jamaa msikitini. Akawaambia masahaba, hebu mwamuruni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu awaswalishe watu. Wanasema ahlul ilmi, faradiyahu sallallahu alayhi wasallam khalifatan fi hayatihi, akamridhia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kuwa ni khalifa katika uhai wake. Yani mkinikosa mimi, hebu mwangalieni Abu Bakar, ikiwa sikuhudhuria msikitini, atakayewaswalisha ni nani? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaridhia utawala wake mpaka kwenye uhai wake sallallahu alaihi wasallam. Maansar walipoona sasa magonjwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamezidi, maumivu Mtume sallallahu alaihi wasallam anayagugumia si kama mwanzo, atafu bil masjid, waliuzingira msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na nyuso zenye giza, wakiwa na nyuso ambazo kwamba zina simanzi kuhusu hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas amu Nabii sallallahu alaihi wasallam akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa taarifa hiyo kuwa maansar wameuzingira msikiti ya Rasulullah, hebu pengine toka uzungumze nao uwatulize labda. Ali bin Abi Talib na Al-Fadl radiyallahu ta'ala anhuma wakamwegemeza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amefunga kishale au kilemba katika kichwa chake kwa sababu ya maumivu makali alikuwa akiyapata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wamemnyanyua nyanyua hivyo, akiivuta miguu yake sallallahu alaihi wasallam, akaingia mpaka msikitini na akaketishwa sehemu ile ambayo kwamba alikuwa akikaa sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale akawaangalia Maansar radiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ya ayuha nnas balaghani annakum takhafuna min mauti nabiyikum hal khulida nabiyyun qabli fi man ba'atha Allah fa ukhallada fikum ala inni lahiqun bi rabbi wa innakum lahiquna bi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, enyi watu, imenifikia habari ya kuwa nyinyi mnaechelea na kuogopa kifo cha nabii wenu. Je, hivi kweli kuna nabii yeyote ambaye kwamba alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla yangu, aliishi milele mpaka leo yupo? Jibu ni kuwa hakuna ya Rasulullah, hakuna nabii ambaye kwamba aliishi milele kabla yako. Basi mimi, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mimi ni mwenye kukutana na Mola wangu, nanyi mtakutana nami siku za usoni. Fausikum bilmuhajirina alawwalina khaira, na wausieni enyi maansar kuwa muwatendee wema wale muhajiruna walioiacha miji yao, nyumba zao na mali zao kutoka Maka huko wakawafuata huku Madina, na wausieni muwatendee kheri watu hao. Hao ni majemedari wakubwa wa dini. Wausi almuhajirina fima bainahum khaira, na nawahusia muhajirina baina yao kuwa watendeane kheri. Fa inna Allah yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asr, akasoma suratul asr nabiyuna alhabib sallallahu alayhi wasallam. Ilipokuwa sasa asubuhi au alfajiri ya siku ya 13 katika mwezi wa Rabiul Awwal, siku ya Jumatatu ikiwa ni tarehe ya 13 mwezi wa tatu wa Kiislamu, Rabiul Awwal, kama wanavyoelezea wengi katika wanavyuoni. Asubuhi hiyo Abu Bakr as-Siddiq alfajiri hiyo alikuwa akiwaswalisha Waislamu. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akasongesha sitara ambayo kwamba ilikuwa kwenye mlango wa kuingia katika nyumba yake na msikiti, ambayo ilikuwa ni nyumba ya Aisha. Akawaangalia Waislamu wakiwa wanaswali, mpanga safu zao. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatabasamu kwa Kwa namna alivyokuwa akipenda swala na anawaona masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wanalisimamia jambo hilo vilivyo, hata wakati ule ambao kwamba hayupo pamoja nao, hayupo kwenye kuwaongoza kwenye swala hiyo. Fa ashara biyadihi an atimmu salatakum, akawaashiria kwa mkono wake, hebu timizeni swala yenu. Kisha akaingia katika nyumba yake, wa arkha sitra, akaiweka pazia kama ilivyokuwa mwanzo. Wanasema ahlul ilmi, haikufika asubuhi ya siku ile ya Jumatatu ambayo kwamba ni tarehe 13 mwezi wa 3 katika mwaka wa 11 wa Kiislamu, asubuhi ile haikufika isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasahbihi wasallama faraqa dunyahu wa lahiqa bimaulahu jalla jalaluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifariki asubuhi ile na akakutana na Mola wake Rabbul Izzati wal Jalal. Uvumi ukaenea, jamani, Mtume amefariki. Watu wanataharuki kama anavyoelezea Anas bin Malik, hakuna siku ambayo ilikuwa na giza kama siku tulipata habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki. Ilikuwa ni siku ambayo kwamba ni nzito, hatujawahi kuona siku mfano wake. Wallahi, tulikuwa kwenye simanzi kubwa, tuliona dunia nzima imejawa na giza, tukawa hatujui la kufanya. Watu wananongonezana maneno hayo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki. Umar ibn al-Khattab alipofikiwa na habari hizo, akaunoa upanga wake, atakayesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki na mkata kichwa. Mtume hajafa, akawa anaambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametimilizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuwa kwa Nabiiullah Musa alayhi salam, akatumanizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akakaa huko kuacha watu wake kwa siku 40. Ndivyo ilivyo kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani Muhammad akafa. Akamwambia hivyo, atakayethubutu kuzungumza kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, mimi na yeye tuko hivi, tamkata kichwa mtu huyo. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu alikuwa nje kidogo na mji ule wa Madina kwa mke wake Habibatu bintu Kharija bin Zaid radiyallahu ta'ala anha. Alipofikiwa na habari ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki, moja kwa moja akarudi Madina, akaingia mpaka kwa nyumba ya Aisha radiyallahu ta'ala anha. Alipofika nyumbani pale, akaufunua uso wa Mtume sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam, akapiga magoti pale akiwa amemwelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huku macho yake yanachuruzikwa machozi, analia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa kipenzi chake ndiye huyo kafariki. Kisha akasema Abu Bakar, tuwfiya walladhi nafsi biyadihi, amekufa na hapo kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu imo mikononi mwake. Salawatullahi alayka ya Rasulullah, sala na salamu ziwe juu yako ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Ma atyabaka hayyan wa mayyita. Hakushindwa kujizuia kuusifia uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati ule akiwa amefariki. Anamwambia ni uzuri ulioje ambao kwamba na uona kwako ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa hai wewe ni mzuri, hakuna mfano wako, na ukiwa umefariki ndio hilo naliona wewe bado ni mzuri. Ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi la yajma'u Allahu alayka mitatayn au mautatayn. Na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na natoa fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah, kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatujumuisha vifo viwili kwako. Umekufa na muda wako ndio huu umefika, na hakuna kifo tena baada ya hapa. Ulipo huko ni neema tele ya Rasulullah. Kisha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akatoka akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na akamsifia kwa kila sifa njema, akasema: ala, tambueni ndugu zangu masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, man kana ya'budu Muhammada fa inna Muhammadan qad mat, Yule ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Muhammad kipindi chote baada ya kuwa amesilimu, aliamini ya kuwa anayemwabudu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atambue ya kuwa Muhammad hayupo pamoja nasi tena. Fa inna Muhammadan qad mat, hakika wallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari amekwisha kufa, tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha muita, na ndiye huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuitikia Mola wake Rabbul Izzati wal Jalal. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye kwamba anajua kwamba hakuna aliyekuwa akimwabudu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakumzingatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni mtume na mjumbe ambaye kwamba alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaelekeza wanadamu, akaamini ya kuwa wa kuabudiwa si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali wa kuabudiwa ni Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Fa inna Allah hayyun la yamut, basi atambue mtu huyo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala daima yupo milele, yupo hai Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haitokaa siku moja itokee eti Allah subhanahu wa ta'ala amefariki. Wewe ambaye kwamba unamwabudu Muhammad, tambua kuwa Muhammad ndiye huyo amekwisha fariki. Na wewe ambaye kwamba unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo, ataendelea kuwa hai, ndiye ambaye kwamba unatakiwa uendelee kumwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Ama wewe mwenye kumwabudu Muhammad, Muhammad kisha fariki, Muhammad hayupo tena, na ibada yako imekwisha hapo. Na kama wewe ni Muislamu wa uhakika, unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika uhai wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata baada ya uhai wake. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha Abu Bakr as-Siddiq kwenye hutuba yake ya majonzi akiwa anabubujikwa na machozi, anawaangalia masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, wana simanzi isiyo na kifani katika nyuso zao, anawasomea aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, innaka mayitun wa innahum mayitun. Kumbukeni masahaba radhiyallahu ta'ala anhum aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa wewe ni maiti, itafikia kipindi wewe utafariki, wa innahum mayitun, na wao hao masahaba ambao kwamba wamekuzunguka na wao pia watafariki. Mmesahau aya hii kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia atafariki. Hebu tambueni ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia na kumwahidi ya kuwa ipo siku.